Wacha niongee kwa maneno ya Kasongo ama William Samoei Ruto kusema saa hii unga ilikuwa 200, akakuja akaweka unga 150. Saa hii after next month itakuwa 100. Na kitu yenye alimaliza akaquote, wale wenye walikuwa nabeba sufuria kwa kichwa nilishawasafirisha, walienda nyumbani. Wale wenye walipelekwa nyumbani ni wakina nani? Juu ukiongea ukiona wakina Sifuna bado wanatembea, wakina Sifuna bado wanaongea. Wale wenye walikuwa nabeba sufuria kwa kichwa ni wakina nani walisafirishwa? Ukiambia Wajaluo vuteni area wasikii. Ukiwaambia vuteni area msikie hiyo wasikii. Mwingine anakuambia anataka aone sumu kwa mdomo ndiye amini. Hii sufuria yenye ilikuwa inaongelewa, hii ni sufuria ilikuwa imeanza kuongelewa before Raila aingie kwa hii government. Na hii kupelekwa nyumbani, kusafirishwa kupelekwa nyumbani ilikuwa ilipangwa kitambo. Na tukaambiwa asubuhi na mapema by saa 2 atakuwa ako Bondo. Na kweli asubuhi by saa 2 ametolewa limochari, amepelekwa Bondo. Wajaluo hawaoni. Hawaoni kabisa. Hawaoni. Mtu akiongea tu kitu fikiria tu mbio mbio, ujiulize. Hii si mara ya kwanza. Ya pili akasimama pale. Tena mpenye anaongeleanga, anaongeanga kama ako wapi? Mount Kenya. Aongeanga akiwa hapa nini? Akiwa hapa Nairobi, anaongea akiwa Mount Kenya. Bado ukiambia Mjaluo anakuambia ati mimi niliachwa kwa broad based. Na nikaambiwa hapa ndio nitakuwa. Ukimuuliza mbona uko hapo? Mimi niko hapo kwa sababu nafanya revenge. Ukimuuliza revenge ya nini? Nafanya revenge na Mkikuyu. Ukimuuliza Mkikuyu alifanya nini? Ati alipigia Ruto kura, hakupigia Raila kura. Sasa hiyo ndio revenge yenye wanafanya. Mwanze kupiga hesabu. Mwanzie kwa mtu anajiita Ojode. Ndege shurr kwa forest. Mkuje. Mtu alikuwa anaitwa Msando. Shurr Kiambu forest akakatwa mkono. Mkuje Ogolla. Before Ogolla, Magoha akakuwa ameleta, yeye ndiye alianzisha maneno ya CBD. Hiyo masomo Ruto hakukuwa na hii agenda. But alijua huyu jamaa ataikazia. Safiri enda mbinguni. Akakuja Ogolla. Kitu yenye MCA inafaa launch. Ogolla akaambiwa enda ulaunch. Rrrr, ameenda ndege wapi? Kwa forest. Baada ya hapo sasa ikakuwa sasa wacha tudili na huyu. Akalishwa tu keki moja. Bila kutapika, bila kujua ni nini, limochari direct. Akakalishwa 7 days. 7 days karibu 2 weeks akatolewa. Amekufa. Jeneza ikapelekwa India ikiwa empty, ikarudishwa ikiwa empty. Wajaluo akasema Raila ametufanyia nani, Ruto ni mzuri, ametufanyia state funeral. Sasa sisi Ruto ametujali ndio anatufanyianga state funeral. My friends, hiyo state funeral hiyo sasa ndio nguo yenu. Mimi naambia Wajaluo bila kuogopa, hiyo state funeral hiyo ndio nguo yenu, hiyo ndio mtavaa miaka nenda miaka rudi. Hiyo tu ndio nguo yenu. Amujui maana ya uongozi. Nyinyi mnajua maana ya kuingia kwa serikali na kutoka kwa serikali mkipelekwa nyumbani mkiwa kwa majeneza. Mwenye amebaki Oburu Odinga, pia yeye chuma chake kimotoni.
State funeral. Wa pili, Gladys Wanga. Anaongea sana. Anaongea sana. Na ni kiongozi. But hajui uongozi ni nini. Asubuhi na mapema by saa 2 Homa Bay state funeral. Hiyo ndo kazi ya Wajaluo wanapenda. State funeral. Kitu tu kidogo hivi inachanganya Mjaluo 24/7. Mpaka imefika mahali wamevalishwa suti ya state funeral. Ndio wanatembea nayo. William Samoei Ruto hana haja na nyinyi. William Samoei Ruto hana haja na nyinyi hata kidogo. Juu William Samoei Ruto angekuwa na haja na Wajaluo, hizo siasa zote zenye amepatia Wakikuyu angekuwa amewapatia. Hizo siasa PS zote zenye amepatiana angekuwa amewapatia. Ndio mjivunie kweli William Samoei Ruto ako na nyinyi. Lakini mnapata tu Mjaluo amesimama tu anasema ati two term, two term tuliachwa kwa broad based. Wewe sijui mwenye aliwaroga. Mimi nauliza hao Wajaluo, mwenye aliwaroga ako bado alipelekwa Mathare hajapona ama ni nini? Hiyo ndio kitu mtu anaweza simama aje awaambie tu swali simple tu yenye wewe unafikiria kama tu mtu mwenye uko na akili. Wenye walikuwa wananisumbua na sufuria kwa kichwa, nilishawasafirisha, walienda nyumbani. Jiulize, ni wakina nani hao walisafirisha wakaenda nyumbani? Anaongea kwa parable, lakini Mjaluo mwenye amesoma atumie hiyo parable. Mjaluo mwenye ameenda mpaka university akasoma miaka 4, miaka 7, lakini bado hana kazi. Mwingine unapata amesomea udaktari, mwingine amesomea upilot, mwingine amesomea sijui nini, lakini bado hana kazi na anaimba ati two term. Na mjiulizi, hii two term yenu inamaanisha nini? Hii jina two term, hii ilikuwa ni two term ya William Samoei Ruto na Uhuru Kenyatta. Juu walisema 10-10. Hiyo ndio two term ya watu wawili. Nyinyi ni mazombi tu, mnafuata tu. Mnafuata tu kitu hamjui. Mimi wacha heri nikufe na Natembeya wangu huko, na Sifuna wetu huko, nikufe na yeye huko. Lakini hii vitu ya kuanza kuongea kwa hao watu wetu wa maji ni kama unawapigia gitaa na wachezi bado wanangojea wimbo imeisha, lakini wanafikiria ndio inaanza. Vitu ngapi zimefanyika Nyanza saa hizi yenye mtu anaweza niambia zimefanyika za maana? Kama si kitu ya maana tu yenye Wajaluo wamepata ya maana, ni kitu tu kama state funeral peke yake. Hakuna kitu kingine ya maana wameshaipata. Ukiwauliza maneno na maendeleo, hawataki, wanakuambia tumefanyiwa. Lakini wakirudi hii upande wanatuambia sisi tunafanya revenge juu ya Wakikuyu. Wakikuyu tunajua, my friend, Wajaluo, hakuna mahali Wakikuyu walishawakosea hata kidogo. Nyinyi wenyewe ndio mmejichanganya. Ikifika wakati wa kupiga kura, nyinyi ndio hao mko maklabu. Ikifika wakati wa kupiga kura, mkijua huyu ndio kiongozi wenu mzuri, mnamwacha apige kura, nyinyi mnaondokea akipiga, mnamfuata. Sasa ukweli, hata William Samoei Ruto akisema hawezi achana na watu wenye walimpigia kura, aende kwa watu wenye hawakumpigia kura, hapo sasa atakuwa tena anakuwa anasema ukweli. Akisema wale wenye walikuwa wananisumbua na sufuria kwa kichwa niliwapeleka nyumbani, hapo atakuwa anadanganya. Umwambie hii na hii ni mbaya, aoni ni mbaya, yeye anaona ni mzuri. Tukua mkuu opposition, mkuu opposition, mpelekwe kwa barabara, mpigwe pigwe marisasi, mpigwe pigwe mawani lege, mpelekwe ma ICU, mpelekwe wapi, mrudi mdanganywe mko kwa government na mko kwa government.
So Mjaluo si mtu wa Mjaluo ukihurumia Mjaluo, hurumia Mjaluo mwenye amekufa. Lakini Mjaluo mwenye ako hai ukimhurumia uko tu kama una waste tu wakati wako. Yo, watu hawafikiriangi. Watu wanafikiria ya next year na yeye anafikiria ile kitu yenye anaona saa hii hapo. Baada afikirie sisi uongozi yetu ya Nyanza tutapata lini? Yeye anafikiria sisi tuko kwa government. Ukiwauliza government, tulishaingia State House. Na State House yenye waliingia, wakuingia State House. Waliingia tu kwa shamba. Ndio penye wameingia, ati wameingia State House. Mbona Ruto akachukua wale wa Kirinyaga akawapeleka State House direct ndani? Na nyinyi mnabebwa ufala, mnapelekwa kwa shamba. Yenye Ruto anakuja anaongelesha, akitoka anafika kama pale chini, anaingia kwa basement chini, anatokea huko nini kwa State House ndani. Lakini bado mwenye anasema sisi tulishaingia State House, sisi sasa sisi baba alituacha kwa broad base. Wewe ni mjinga. Inafaa utairiwe mara mbili ndio uongee. Kama ni hivyo, mtu mwenye anasema, Mjaluo mwenye anasema 1 2 term. Hii ni msimu ya kutairiwa kule Western. Tutakuwa tunawashika, tunawapeleka Western, tunawatahiri. Ndio mkuwe na akili. Ati nini? Bwana, hii kitu iliniuma. Mtu kuniambia ati nilisafirisha. Na bado jana naona mwingine ananiambia ati anataka aone sumu kwa mdomo ndio amini kweli Raila aliuliwa. We ni umbwa. We hata mama yako angekuzaa na akuache kwa hospitali achukue placenta aende nayo kwa nyumba. Hii type kama hii yenye tu mama zenu wangechukuanga placenta waende nazo kwa nyumba waonenge hizi ni placenta za, lakini wakuwa wajua watoto waliacha huko. Ruto si mtu wa kuamini hata kidogo. Si mtu wa kuamini. Hata ufanye nini? Hakuna. Mjiulize, kuanzia serikali ya Moi mmekuwa kwa baridi mkitumika, mmekuja kwa serikali ya Kibaki mkadanganywa, after Kibaki ni sisi, mkapigwa marisasi, mkauliwa. Mmekuja kwa ya Uhuru mmedanganywa, Wajaluo wasikii. Ndio hii ya Ruto mmekuwa mmedanganywa, hamusikii. Bado mnasema tu mko kwa government, mko kwa broad based. My friend, msipochanuka, wacha niwaambie, unaona hii kabila yenye mnadharau hii Wakamba ama hii Wakisii, kuna mtu atakuja kukuwa president hapo kabla Mjaluo wala Mluya apate kiti. Hapo tu ninawaambia ukweli. Mkiendelea tu na hii vile mnaendelea hivi, nyinyi kazi yenu ni kukuwa na ile kitu ya kusema mnafanya revenge, mnafanya revenge. Ile wakati ya Uhuru mkasema mnafanya revenge na Wakalenjin. Vile Uhuru walitoka wakaachana na Raila, wakakuja wakaingia kwa Ruto, wakasema sahi wanafanya revenge na Wakikuyu. Sasa ile mnasema mnafanya revenge, Ruto anaenda huko anaanza kuwatusia huko. Ndio kwa sababu ulisikia hata Murkomen akisema Wajaluo ni wajinga sana. Murkomen alisema tu hivyo, Wajaluo ni wajinga sana. Viongozi wa Jaluo ni wajinga sana. Nyinyi hamuoni? Ojwang ameuliwa hapa kwa serikali ya nani? Mjaluo haoni. Baadaye anasema tu niko tukua tu ati sisi tu ni tu term. Saa hii kitu yenye ilifanyika pale Kisumu yenye Babu Owino na kina Sifuna walikuwa. Sasa niulize, William Samoei Ruto anaweza kubali pesa yake iende bure hivyo? Atakubali iende bure hivyo? Wanga state funeral direct. Oburu Odinga very soon. Breaking news. Ako India. Ndio huyo analetwa. Sasa hiyo ndio tabia yenye mashemeji wamependa. Hakuna kitu kingine wanapenda kufikiria na uongozi. Wao wanafikiria Ile yenye watakula leo na wasahau ya kesho. Hiyo ndio akili yenye Mjaluo ako nayo kwa akili. William Samoei Ruto akisema alisafirisha wa sufuria, hakusema alisafirisha wakina Sifuna ama wakina nani. Alisema alisafirisha nani? Raila Amolo Odinga. Wajaluo mtumie akili na mvute area.